Sasa nataka nikwambie jambo kuanzia leo ujue kinacholipwa chote ni madeni ya kurithi. Kwa hiyo tuishie hapo.
Kwa hiyo uongozi huu wa Mshindi wa Msola wenyewe hakuna deni, lakini unalipa
Umekuta madeni Yani hapa ni take your money and leave the area. No longo longo, no janja janja. Na ndio kinachoumiza una sasa ni taasisi, you have to pay. Kwa hiyo mwenyekiti wetu na kamati ya utendaji kupitia wadhamini wetu tumetengeneza njia nzuri ya kuwalipa. Unaangalia kama mfano mfukoni una laki, matumizi ni 50,000, unajua hapa ni 50,000 extra. Kwa hiyo unatoa 50,000 ile unalipa, unapunguza, unasogeza. Na ndio utu. Dawa ya deni ni kulipa, hakuna namna nyingine.
Mlikuta mzigo kama shilingi ngapi unaodaiwa?
That's why sasa hiyo namba halisi siwezi kuipata kwa sababu hiyo nitakuwa naingilia kitengo cha rasilimali watu pamoja na utawala na fedha. Hiyo ndio sasa jibu hilo alipaswa kulijibu kaimu katibu mkuu ambaye ndio mkurugenzi wa fedha na utawala ama mwenyekiti wetu.
Okay, kuna taarifa za kuwa na mchezo weekend hii kabla ya ligi kuanza kupigwa wiki ijayo. Labda kwenye eneo zima la maandalizi kwenda kwenye mchezo huo, kuna baadhi ya wachezaji ambao pia walikuwa wanatajwa kuwa wana injury lakini walikuwa wamerejea mazoezini, labda wapo fit kiasi gani? Team news kwa ujumla.
Very interesting. Wale wa kwanza Saido Ntibazonkiza ambaye ana maumivu ya nyama ya paja na sehemu hii ya paja. Wa pili ni Yaccuba Songne ambaye naye pia ana maumivu ya misuli vile vile. Kwa hiyo juzi Jumatatu walitoka hospitali kufanya vipimo vya mwisho tujue kwamba how soon watarejea hapo kwenye kikosi. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuwataka wapenzi, wanachama na mashabiki waje Azam Complex Chamazi, watamuona aliye tayari na ambaye hayuko tayari, lakini tunakwenda kufanya kile kilicho bora kwenye mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya African Sports kutoka Tanga, barabara ya 10 ile kama sijakosea.
Antonio Nugaz huyu ni afisa mhamasishaji na msemaji wa klabu ya soka ya Yanga akizungumza na mtaalamu wa soka Ibrahim Kasuga kuhusiana na taarifa mbalimbali ndani ya kikosi hicho. Tupo bado hapa nyumbani nchini Tanzania, tuibukie pale makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania limesikitishwa na mwitikio hafifu wa watendaji wakuu wa vilabu vya ligi kuu ambao walipaswa kushiriki semina iliyoandaliwa kwa ajili yao katika kuwaongezea maarifa katika shughuli zao za kila siku. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Steven Mguto ambaye amesema hawana nafasi ya kutoa adhabu dhidi ya viongozi wao hao, lakini hiyo inaonyesha ni jinsi gani bado tuna safari ndefu katika kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania.
Kwa kweli ni lazima kwa niaba ya TFF na bodi ya ligi nitoe masikitiko yangu sana kwa hivi vilabu kuhusu mwitikio mdogo katika hii semina. Tulikuwa na mwitikio mzuri sana kwenye semina yetu hii ya kwanza tulioifanya Zanzibar na wenye viti karibu wote walikuja isipokuwa wenye viti nadhani wawili, na mengi walijifunza pale na wengine kukubali kabisa kwamba hii ilikuwa ni kitu muhimu kwa wao. Na tukafanya semina nyingine na wenzetu wa Zanzibar, chama cha mpira cha Zanzibar, na wao walikuweko wengi tu, kwa sababu semina ile nilifunga mimi na kusema kweli na wao walifaidika kitu. Tukahama tukaja Arusha tukafanya semina na wenyekiti vilabu, makatibu wa mikoa, na tukafanya na wenye viti wa mikoa kwa nyakati tofauti, na tuliazimia kule kule Zanzibar kwamba ni muhimu na makatibu nao ili wapate fursa ya hii semina, kwa sababu wao ndio watendaji wakuu. Kusema kweli, unauliza kwamba tutachukua hatua gani? Sisi kusema kweli hatuna hatua ya kuchukua isipokuwa kuwaarifu wenye viti wao, ikiwa kiongozi wako yeye amefika, wewe kwa nini hukufika? Kwa hiyo tutawaambia wenye viti wao wenyewe ndio watakaojua watachukua hatua gani kwa makatibu wao, lakini sisi tutaendelea kutoa elimu kama tulivyojipanga, na wala hatutasusa kutoa elimu kwa sababu tunahitaji mpira wetu usogee. Kwa hiyo watu wachache hawawezi kutukwaza sisi tusiweze kuwafundisha na wengine na wengine ili mpira wetu usogee. Taarifa zimetolewa tena kimaandishi, wametumiwa email, wasinambie kwamba hawakupata. Wametumiwa email na baadaye wakakumbushwa, wakaambiwa kwamba jamani, siku na wengine tumekutana nao mitaani na kuwaambia kesho semina, lakini bado pia Unaweza kuona kwamba hawatokei. Kwa hiyo hawa watu wanaonyesha kabisa hawajui wajibu wao. Kwa nini yeye ni katibu? Hajui kwa nini yeye ni katibu. Ndio maana unakuta tena wenye viti wanaingia kuendesha hizi clubs kwa sababu katibu wake hajui. Kwa hiyo tuna create hii awareness, wajue kabisa kwamba wao ni wana nafasi gani katika uendeshaji wa club. Wao ndio accounting officers. Hela haiwezi kutoka bila ya katibu. Kuna mambo mengi ya kujifunza, kuna management skills, kuna nani hii, kuna wewe ukiwa kama katibu ujue jinsi ya kupanga strategic plans zako. Lakini haya yote hawayajui, masuala ya fedha hawayajui. Inafikia mwisho mwenyekiti ndio ana control fedha, ambacho kitu sio sahihi.
Bwana, ndivyo ambavyo imekuwa Mwalimu Tiga. Na hapa ndipo ambapo rais wa TFF Wallace Karia huwa akisema kipindi kile kuna watu wanasema bwana bodi haipo, bado haipo huru sijui na nini.
Yes.
Kuna siku alitoa kauli akisema kwamba mnataka tuwape uhuru huo, uhuru wa namna gani wakati nyinyi wenyewe hamjitambui?
Naam.
Moja ndio hii hapa tayari. Washa zinaandaliwa kama hivi, viongozi, makatibu. Zainab Rajab alifanya kazi yake ya kwenda kufanya ukachero pale nini.
Naam.
Wengine wamefika muda wa chai. Tena moja ya katibu wa klabu kubwa Kongo hapa nchini Tanzania ambayo ilikuwa inadaiwa juzi hapa.
Naam, naye amefika kwa kuchelewa.
Kwa kuchelewa ya.
Lakini nafuu kafika hata kwa kuchelewa, inawezekana alikuwa na udhuru uliomsababisha akachelewa.
Nafuu kafika ya of course.
Lakini kwa yule ambaye hajafika, sijui, si jambo jema, sio jambo zuri kwa sababu kuu moja.
Da.
Unapopata elimu mpya ni jambo la kujipongeza sana. Na ninafahamu mimi kuna elimu ambayo inapaswa uilipie.
Yeah, of course.
Lakini inapokuja kwa mfumo wa kutolewa katika warsha kama hii ni bure, ambao wewe kwako unanufaika kwenye kugain na inaweza kukupa mwongozo mzuri. Ndio maana katika system ya football mtafute mtu ambaye amesoma sports administration, ana tofauti sana na mtu ambaye labda amesoma kozi nyingine ambazo zinahusiana na mambo ya michezo. Huwa kuna utofauti mkubwa sana. Na hata mtu mmoja ambaye anaheshimika hapa nchini, yeye ni kutokana na kukaa, kusimama kwenye engo mojawapo ambao ni sports administration, kwa maana ni faida kubwa sana.
Oh yeah.
Sasa kukosekana, nilikuwa nachukua mfano wa pre-match meeting. Anasema kwamba wamekaa na wenye viti, sasa ilikuwa ni zamu ya makatibu.
Yeah.
Kwa tafsiri kwamba kwenye pre-match meeting kulikuwa na sababu ya msingi ya kutaka wajumbe watano wa club, ni siku ya kuelekea mchezo.
Kabisa.
Kwa tafsiri kwamba ndani ya hawa watano kama utaleta watatu au wawili, inawezekana kwa kuna usaulifu wa kuaddress yale maagizo ya ndani ambayo yametoka kwenye pre-match meeting.
Oh yeah.
Kwa ninapokwenda kwenye timu kuzungumza, mmoja anaweza kuyawakilisha ndivyo sivyo, na hata wawili yawezekana wakawakilisha ndivyo sivyo, lakini unapokuwa jopo mnaweza mmoja akakumbusha kwamba tuliambiwa jambo jingine hili na lile. Sasa mwenyekiti kashaongea kwa nafasi wamefanya washa kwa nafasi yao, inakuja kwenye makatibu. Unajua hapa aim kubwa ilikuwa ni kuwafanya waongeze uelewa pande zote, ili mmoja kama ameaddress ndani ya club vibaya, basi mwingine awe na nafasi, na hasa yule mtendaji mkuu wa kila siku ndo alikuwa muhimu zaidi, kwa sababu mwenyekiti mnaweza msikutane naye mara kwa mara.
Oh yeah.
Kwa hiyo katibu ni mtu muhimu kwa attend vitu kama hivi kwa faida ya klabu zaidi.
Kabisa.
Ila labda niseme nihitimishe kwamba